Taarifa za mbiu ya KTN. Matumaini ya mwanafunzi bora huko Mombasa ya kuendeleza masomo yake ya kidato cha kwanza yamefufuliwa baada ya mbunge wa Jomvu Badi Twalib kuingilia kati na kumlipia karo ya mwaka mzima. Lisa Adhiambo ambaye ana ndoto ya kuwa mhandisi baada ya kupata alama 420 alisaidiwa na usafiri hadi Kisumu, pia ambako anajiunga na shule ya wasichana ya Bunyore huko Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Akionyesha furaha yake katika uwanja wa Moi mjini Mombasa kabla ya kuabiri ndege kwa mara ya kwanza, alisema lengo lake kuu ni kufaulisha masomo yake na kuinua jamii yake ya mtaa wa Mikindani. Mbunge Twalib aliguswa na bidii ya msichana huyu licha ya kutoka katika familia maskini ambapo alilazimika kuingilia kati na kumsaidia kufanikisha elimu yake ya shule ya upili.
Leo shopping 100% tumemlipia fees check, tushatuma kwa shule 45,000 Kenya shillings. Na vile vile nataka kutoa wito kwa wanafunzi wengine wote ambao wanatafanya mtihani mwaka huu. Nataka kuambia mimi ikiwa mjumbe wao niko na wasiwe na wasiwasi juu ya mambo ya kusoma.
And managed to get 420 marks. I'm now reporting to Bunyore Girls via airplane thanks to Honorable Badi, and I'm really grateful for that. And I'm going to try my level best to work hard in school so that I can fulfill my dreams and his dreams as well.
We are happy for the step the MP has taken. We are happy for our daughter, Lisa. I know she is a very promising girl and she's going to do it. Thank you, our Mheshimiwa. Tunashukuru kwa kila kitu ambacho umefanya. May God bless you.
Amen.
Oh. Hongera sana kwa hilo.